Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii hapa tarehe 22 mwezi huu wa mpenzi mtazamaji, mwezi wa 7 mwaka 2019. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa mpenzi mtazamaji katika magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii siku ya Jumatatu njema kabisa mpenzi mtazamaji. Karibu sana. Kama kawaida Jumatatu na kuna kuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo Jumatatu inakuwa tunaanza na gazeti la Ijumaa Weekenda ndio linakuwa liko juu hapa mpenzi mtazamaji. Basi mimi nianze moja kwa moja kukuletea vichwa hivi vya habari. Nianze na gazeti hili hapa la Ijumaa Weekenda, nakuambia kutumbuliwa kwa Makamba gumzo, Membe naye aibuliwa, Denti aliyekatwa mkono pamoja na miguu na treni afanya maajabu kama unavyomuona huyo hapo katika habari picha. Ukurasa wa nyuma anakwambia Mbalulu ni acheni nizae, anakwambia urafiki wa Wema na Anti Hana hata kwa Glenda hauvunjiki. Pia anakwambia Mondi azidi kumpa mateso Zari, Kajala ayapa kisogo maisha ya starehe. Mwana Spoti wao wanakuambia jeshi kamili, Shikalo atua Yanga kibabe, achimba mkwala Msola asema na bado Yanga yapewa tena Lores, Simba yatua kwa kishindo UD Songo. Anakuambia Aussems aibuka na mifumo mitatu ya mauaji, kocha mpya Simba ni hatari. Anakuambia Waganda waitibulia Azam FC. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia deal done, hatimaye mwisho wa Bale umefika huko Madrid. Gazeti la Bingwa wenyewe anakuambia David De Gea kusaini miaka 6 Man United, timu za Afrika Mashariki safari ya kuelekea AFCON 2021, Yanga yapewa Rollers, Simba wapelekwa Msumbiji, Simba yafunga hesabu na huyu hapo anakwambia Azam ya acha kombe Rwanda, Yanga hapa wale wamelamba dume. Anakwambia matajiri watua kambini kuwapandisha mzuka kina Maalimne. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Ukurasa wa nyuma nakwambia mkongwe wa tennis afariki dunia, Guardiola bado yupo sana, Zidane bale hapakaliki huko Madrid, anabaki. David De Gea kusaini miaka 6 Man United, huo mshahara ni kufuru. Tuachana na magazeti haya ya michezo pamoja na burudani, tuingie sasa katika gazeti ya Hard News. Tunaanza na gazeti la Tanzania ile hapo anakuambia milioni 750 za gharamia mkutano. Anakuambia Kahata ajibu mtegoni Simba. Pia anakuambia Pashe ndani Januari nje, ni baada ya JPM kufanya mabadiliko madogo baraza la mawaziri. Simba Chawene naye arudishwa tena baada ya miaka miwili. Anakuambia vyeti vya wanafunzi kumradhi mpenzi mtazamaji hapa katika mambo kidogo ya internet, anakuambia vyeti vya wanafunzi wanakuambia sekondari Kibaha vyadaiwa kuuzwa. Pia anakuambia jaji kiongozi atoa waraka kupunguza msongamano mahabusu huko gerezani. Tanzania ukurasa wake wa nyuma anakuambia birthday ya Jelo kutumia bilioni 2. Anakuambia kipa Mkenya ashusha presha Yanga. Pia anakuambia Kahata ajibu mtegoni huko Simba. Mwananchi wenyewe wanakuambia katika kimataifa, waziri wa fedha kujiuzuru iwapo Boris atashinda. Siri ya ubingwa Algeria ni hii hapa. Ama kilichomponza Makamba, anakuambia wadau wanena, rais atengua uteuzi wake, vyuo vyaanika changamoto za udahili mikopo vya ilaumu TCU. Pia anakuambia vita ya namba yaibuka ligi kuu, kilichokubaliwa mazungumzo ya serikali ya Barrick. Anakuambia mahakama yaanza kufanyia kazi maelekezo ya JPM magerezani. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kipa mpya Yanga hatua atema cheche, Azam FC yavuliwa ubingwa. Pia anakuambia vita ya namba yaibuka huko ligi kuu. Gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Yanga Simba mguu sawa, Azam wavuliwa ubingwa Kagame. Hapo wanakuambia watano Yanga wajiunga na kambi ya Chain.
Katika gazeti la Nipashe wanakuambia wanaharakati wakubaliana na jaji mkuu watoa angalizo. JPM hajagusa mawaziri sita ni tangu aunde serikali, mmoja amrejesha Makamba afunguka kutumbuliwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari katika mawaziri sita ambao hawajaguswa ni hawa hapo. Katika habari picha kama unavyoona kuna Lukuvi, kuna huyu hapo mzee Mwinyi na kuna Ndalichako, kuna mzee Mipango, kuna Ummy Mwalimu na kuna Janet Mhagama. Hao hawajaguswa kabisa. Wanakwambia saa 96 za Majaliwa zilivyo acha machungu. Wanakwambia kasoro uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia mazoezi Yanga Molo dozi nzito. Pia wanakwambia Simba kuanza kazi Sauzi, kesho itashuka dimbani kwa mchezo. Gazeti la Majira wao wanakwambia Kiboe, Magufuli ni chaguo la Mungu, hakwamishwi ovyo. Anakwambia Majaliwa alipongeza kanisa TAG, shaka CCM ipo imara itahimili misukosuko. Anakwambia mabadiliko madogo ya JPM ni vishindo, ni baraza lake la mawaziri. Bashe ndani Simbachawene andika rekodi mpya baada ya kujiuzuru uwaziri 2017, Januari afunguka. Anakwambia wataalamu waunga mkono mradi wa Sigal Gorge. Anakwambia Mpina, miaka mitatu ya Magufuli imevunja rekodi. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia wachezaji Stars waanza kuwasili kambini. Shikalo atua da apishana na Metacha. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia milioni 750 za gharamia mkutano wa Alati. Simba Sport Club ya shusha mbisi wa Okwi. Anakwambia kilichong'oa waziri Makamba ni hiki hapa, mwenyewe asema atafunguka siku zijazo. Bashe akumbukwa, Simbachawene arudi tena. Anakwambia membe niguse ninuke. Membe anakwambia niguse ninuke. Haya, anakwambia mwanaharakati Golden Great akamatwa aachiwa. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Mr. Tita cha wajibu wanaomponda Simba ya shusha mlisi wa Okwi. Anakwambia paziana Yanga domu ya futwa. TFF atuongezi muda wa usajili. Gazeti la Uhuru wanakwambia Wizara ya Ardhi ya kusanya bilioni 20 ndani ya mwezi. Anakwambia kishindo cha uteuzi wa Bashe Simbachawene ni wabunge wajenga hoja, JPM apeleka mmoja Wizara ya Kilimo, mwingine Muungano. Anakwambia hapa PM asema serikali haina ubaguzi, inategemea Mungu. Katika ukurasa wa nyuma Uhuru anakwambia Shikalo kanyaga twende Yanga, kocha Simba acharuka Sauzi, Taifa Stars awarudisha da Boko pamoja na Ajibu. La Jiji wanakwambia Majaliwa alimwagia sifa kanisa la TAG. Sababu ya Makamba kutumbuliwa na JPM, awateua Hussein Bashe, George Simbachawene. Makamba atoa neno Lumbanga aula tena. Anakwambia Dr. Angeline Mabula abaini mchezo mchafu sekta ya ardhi huko Shinyanga. Anakwambia Shaka Magufuli amejitoa kwa dhati kutumikia Watanzania. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia magoli hatuogopi faini tutasajili. Samatta aanza na Ubelgiji. Pia nakwambia Yanga yamaliza utata kipa Shikalo
Kutua leo Dar es Salaam na yeye Alhamisi. Kante aondolewa mikononi huko mwa Chelsea. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo. Hapo anakwambia Samatta anza na taji Ubelgiji. Katika habari picha anaonekana huyu hapa Mbwana Samatta. Katika ukurasa wa 4 unaweza ukaingia vizuri ukasoma ukajua kilicho hizo taji ambazo ameanza nazo Mbwana Samatta. Mpenzi mtazamaji, magazeti nilikuwa nayo mengi mengi sana leo, magazeti mengi tu ni gumzo la kung'olewa Makamba na kupewa na kurudishwa Simbachawene, kama unakumbuka, na yeye alijiuzulu kipindi fulani hivi. Sasa naona Magufuli amemrudisha tena na ameingia katika wizara ya January Makamba. Na Bashe naye amepewa shavu, amerudi amekuwa waziri kwa mara ya kwanza ameenda kuwa waziri.
Naibu waziri wa kilimo. Mpenzi mtazamaji, basi nadhani kama leo hii kutakuwa kuna uapisho wa hawa mawaziri wapya ambao utafanyika Ikulu pale Magogoni jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, basi tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa njema kabisa. Nikutakia siku njema,